Nikatoka nikaelekea chumbani kwenda kufuata nguo ambazo nilikuwa nimezisahau. Pia kuchukua nguo, nikastuka sana. Mlango ukawa umefungwa. Nageuka kutamaki, alikuwa ni babangu mzazi. Nikawaza, nikasema, kwa nini baba? Nimefanya nini tena? Nakuja kuadhibiwa tena kwa kosa gani? Kuna kosa gani ambalo lingine nimefanya? Kwa nini aje chumbani kwangu akiwa amevalia msuli? Kwa nini? Huku nikiwa kwenye dimbwi la mawazo, nikasikia anaongea akiniambia, njoo, njoo kae hapa kitandani, njoo kae hapa kitandani. Nilistuka sana, nikasema, kwa nini nikakae kitandani? Ni kosa gani ambalo nimefanya? Kwa nini? Bado nikiwa naendelea kuwaza, nikasikia tena akasema, njoo kae juu yangu, njoo kae, njoo, njoo nipande hapa juu. Nikawaza nikasema, ni kweli haya ninayoyawaza ndio nachotaka kufanya? Nikasema hapana, naomba isije ikawa hivyo. Lakini kadri nilivyokuwa naendelea kufikiria, ndipo baba alikuwa anaendelea kuniita nikakae juu yake, ikiwa tayari amekaa katikati ya kitanda, kitanda ambacho nalala mimi. Nikasema hapana, japo nilikuwa muoga sana, lakini nikawa nabishana na nafsi yangu kuwa nisifikirie kuwa anachotaka kufanya ni kweli, sio naota. Kila nikitaka kupigana na ukweli nikawa nashindwa, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana, kitu ambacho alikuwa anataka kukifanya, alikuwa anataka kuniingilia. Niliumia, nikawaza sana, kwa nini haya yote? Kwa nini ni mimi? Kwa nini naamua kutaka kufanya hivi? Nikasema hapana, ni lazima niwe jasiri, lazima nitoke humu ndani. Ndipo nikamwambia baba, siwezi kufanya vitu kama hivyo, siwezi, mimi ni mwanao, mwanao, siwezi baba, wewe ni baba yangu na siwezi kufanya hivyo, siwezi baba. Wakati naendelea kusema siwezi baba, bado akawa ananiambia njoo kae hapa juu, njoo kae juu yangu mwanangu. Nikamwambia hapana baba, na ukiendelea kufanya hivyo, ukiendelea kutaka hivyo, nitapiga kelele unataka kunibaka baba, nitapiga kelele unataka kunibaka mimi mwanao baba, nitakuaibisha, nitakuaibisha baba. Lakini hapana, baba hakunitaka kunielewa wala kusikia lolote. Alikuwa anataka kutimiza matamanio yake. Bado mimi nikaendelea kumwambia baba, nitakudhalilisha, siwezi fanya hivyo. Sijui ujasiri niliutolea wapi, sijui, kwa sababu nilikuwa mwoga sana kwa yule baba, nilikuwa mwoga mno. Baada ya kusema hayo yote, lakini mzee bado akawa anataka, bado akawa anarudia maneno yake, njoo, usiogope mwanangu, njoo. Na mimi nikaendelea kubaki na msimamo wangu, hapana baba, siwezi, siwezi baba, siwezi baba, mimi ni mwanao, isitoshe bado ni mdogo, siwezi kufanya mambo kama hayo, na hata shuleni tumefundishwa hayo mambo sio ya umri wetu. Baba, nitakudhalilisha. Ndipo nikapata ujasiri, nikakimbia kufungua mlango na kutoka nje. Na kitu ambacho namshukuru sana Mungu, mlango wa kufunga na funguo. Na niliogopa sana hata kurudi tena ndani, kwa maana ndani tulikuwa watu wawili, mimi na baba yangu. Mama alikuwa ametoka, alienda kutafuta gari la kwenda kuvunia, kwa sababu ilikuwa siku ya kwenda kuvuna mazao kurudisha nyumbani. Niliogopa, Niliogopa, nikatoka nje, nikakaa, nikafikiria sana. Lakini wakati nimekaa, haikuchukua hata dakika mbili, mama akawa amerudi. Akaniuliza, mbona hujamaliza kufua? Uendi shamba? Nikamwambia naenda mama, namalizia kufua, nitakuja. Nilitamani kumwambia mama tukio ambalo lilikuwa limetokea, lakini nikaogopa kwa sababu mamangu hakuniamini. Hakuna kitu ambacho nilikuwa naongea yeye akawa ananiamini. Hakuna. Hata likiwa jambo zuri, hata liwe la ukweli vipi, mama akawa haniamini. Hata niongee, hata kwa kulia, mama alikuwa haniamini. Niliwaza nikija kumwambia bado hatoniamini. Nikajipa muda, nikasema nitakuja kumwambia, pengine sio wakati sahihi. Hata nikimwambia hataweza kuniamini. Vingapi nilikuwa naongea mama niamini. Nikaamua ninyamaze kwa wakati huo. Mama aliingia ndani akajiandaa. Nilijua ataondoka na baba, lakini hapana. Baba alimwambia atangulie, yeye atakuja. Mama alikubali kwa sababu alikuwa hajui kitu gani kilitokea. Mama alibeba baadhi ya zana kuelekea shambani. Kitendo cha mama kuondoka, baba akanifuata, akanambia, ukithubutu kuongea nitakuua. Ukithubutu kumwambia mtu yoyote nilikuwa nataka kufanya nini, nitakuua. Sitofikiria mara mbili mbili, wala kumwambia mtu. Niliogopa, nikasema ningemwambia mama, ina maana ningekufa. Hapana, nitaongea na nani? Nani anaweza kuniamini? Nikiwa huku nawaza, akatoa pesa akanipa, akanambia, chukua hii pesa ukae nayo na usisubutu kumwambia mtu yoyote, sio mama yako wala ndugu zako. Na ukisubutu kuwaambia, nitawaambia umeniibia pesa, nitawaambia umeniibia hizi pesa zote ninazokupa. Alinipa pesa, ilikuwa ni 50,000, huku akinitahadharisha nisije nikasema kwa mtu yoyote, nisije nikamwambia mtu yoyote, kwa sababu ningesema hayo yote angeniua. Vitisho vyake vilinipa uoga na kuendelea kuumia moyo kwa moyo. Niliumia sana ndani ya moyo, nikabaki na kidonda. Nikasema nitamwambia nani? Nani atakayeniamini? Nani ataniamini tena? Kweli hata kwenye ukweli, niongee ukweli wa aina gani niaminike? Hapana, nitaongea na nani? Siku ilipita, tulivuna, tukarudi nyumbani. Kila nikihitaji kuongea naogopa, naogopa nisije nikauliwa, naogopa. Kila nikimwambia mama kuna kitu nataka nikwambie, mama alikuwa ananijibu kwa ukali, kitu gani? Si useme, sema nakusikia. Ukali wa mama pia ukafanya niogope. Nikawaza, namwambia hatoniamini. Na vipi huku baba amenipa pesa, atanisingizia nimeiba. Na vipi mama akiniona na hizi pesa, nitaishia aje? Hapana, nitafanya nini mimi? Nitafanya nini? Nashindwa niamue nini? Nitaumia mpaka lini? Nitakaa na hichi kitu mpaka lini? Kidonda ambacho kilikuwa kwenye moyo wangu kikazidi kuniuma. Kilikuwa kinaniuma sana sana, kwa sababu kila nikiwaza nitamwambia nani?
Sitoaminika. Kama mama ambaye ni rafiki wa binti hawezi kuniamini, nitamwambia nani? Nani ambaye ataniamini mimi? Na vipi nikiongea si nitauliwa? Nitasingiziwa nimeiba? Hapana. Nifanye nini mimi? Niliumia na kuumia, na niliendelea kuumia kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Niliendelea kuumia. Niliumia sana. Siku zilienda. Baba kukata tamaa, japokuwa nilikuwa namwepuka mara kwa mara. Mara kwa mara nilikuwa namwepuka. Akirudi likizo, nilikuwa naaga, bora nikashinde kanisani kuliko kubaki nyumbani. Nilikuwa namuogopa sana. Nikawa nawaza kama amelishindwa mwanzoni, sasa hivi akiweza je, itakuwaje? Nitakuwa mgeni wa nani? Kwa sababu hakuna anayeniamini. Vipi ndoto zangu? Hapana, ni bora nikashinde kanisani. Kweli hayo ndio yalikuwa maisha yangu. Baba akirudi likizo, niko radhi nikashinde kanisani, nimalize kazi zangu nyumbani, nikashinde kanisani kuliko kubaki nyumbani. Siku zilienda na zilizidi kwenda, zilizidi kwenda, nikiwa naumia, nikiwa na maumivu moyoni. Bado natafuta ni nani wa kumwambia, nani ambaye anaweza kusikiliza, niongee hichi kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu kinachonitafuna kila siku. Nikiwaza kama ni babangu mzazi niliyetoka kwenye kiuno chake anataka kunibaka, vipi siku akija akafanikiwa kunibaka itakuwaje? Ndoto zangu zitaishia wapi? Niliumia na nikazidi kuumia. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nilizidi kuumia na nikiwaza sana, wazazi wangu ni wakina nani? Sidhani kama kuna binti ama kuna mtoto katika familia ambaye hataweza kuaminika na wazazi wake, hata kwenye zuri ambalo anataka kuongea. Je, kuna mtu ambaye haaminiki kwenye familia yake? Niliumia mno na nilikuwa na mawazo sana. Kila nikitafakari, nitaongea na nani? Nitamwambia nani? Angalau nipate amani, nipate faraja, kukitoa kitu ambacho kinanila ndani kwa ndani. Nilishindwa. Nilikuwa mwoga. Nilikuwa mtu wa kujitenga, nikiogopa baba. Bado nahitaji dhamira yake kutimia. Mama aniamini. Nitafanya nini? Nifanye nini ili niaminike? Nifanye nini mimi? Nikawa mnyonge na mtu wa kujitenga. Nilipoteza furaha. Nilipoteza furaha mpaka ninapoingia sekondari. Nilikuwa na performance nzuri sana shuleni. Nilikuwa nafanya vizuri. Lakini kila nikiwaza, kwa nini baba alitaka kunifanyia vile? Na kwa nini bado aachi kunisumbua na kutaka vile? Nikawa nashuka. Wastani wangu shuleni ukapungua. Ukapungua kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Maendeleo yangu yalishuka. Yalishuka sana. Ndipo alikuja mwalimu mmoja, mwalimu wangu wa geography. Akawa karibu na mimi na kunidadisi na kuniuliza mambo mengi. Japo sikuweza kumwamini kwa sababu nilishakulia kwenye mazingira ambayo siaminiki. Je, hata nikimwambia mambo yangu ataniamini? Hapana.
Hataweza kuniamini pia na yeye. Na ni vipi nikamwambia, akamtafuta babangu akamwambia, baba akataka tena au akataka